Gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni Paul Makonda. Tumeona ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Karibu ambatana nami tuangalie listi ya viongozi wote ambao wameteuliwa, lakini pia viongozi ambao wamefanyiwa uhamisho. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Moja, amemteua Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Mheshimiwa Ndejembi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mbili, amemteua Bwana Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Makonda alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa John Vianney Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Paul Makonda ameteuliwa kuwa RC wa Arusha. Arusha, Paul Makonda anakuja, ni kila mmoja amekuwa akizungumzia Paul Makonda kupelekwa Arusha, nafasi ya Paul Makonda baada ya kutangazwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Paul Makonda ambaye siku za hivi karibuni akiwa katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi amefanya mambo makubwa. Ziara yake ameweza kutatua mambo mengi, lakini pia kuibua mambo makubwa. Namba tatu, amemteua Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huu, Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Namba nne, amemhamisha Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Mheshimiwa Zainabu Athumani Katimba kuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, na Mheshimiwa Zainabu anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Namba sita, amemteua Mheshimiwa Daniel Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Sillo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Sagini ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Namba saba, amemhamisha Mheshimiwa Mhandisi Winfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Namba nane, amemuhamisha Mheshimiwa Kundo Andrea Mathew kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Namba tisa, amemteua Bwana Faki Rafaeli Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro, na kabla ya uteuzi huu Bwana Lulandala alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Namba 10, amemteua Bwana Gilbert Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga, na kabla ya uteuzi huu Bwana Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Na namba 11, amemuhamisha Mhandisi Cyprian John Luhemeja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Namba 12, amemuhamisha Bimeli Ngolela Maganga kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira Kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Na namba 13 amemteua Dr. Edwin Paul Mhede kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na Dr. Mhede aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo kasi DART. Dr. Mhede anachukua nafasi ya Bi Agnes Kisaka Mena ambaye amehamishwa kuwa naibu waziri mkuu Wizara ya Maji. Namba 14 amemteua Dr. Suleiman Hassan Serela kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kabla uteuzi huu Dr. Serela alikuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Dr. Serela anachukua nafasi ya Bwana Nicholas Mkapa ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Namba 15 amemteua Bwana Celestine Gelvas Kakele kuwa balozi, na kabla uteuzi huu Bwana Kakele alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Namba 16 amemteua Balozi Dr. Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Uapisho wa mawaziri wakuu wa mikoa, naibu waziri, mawaziri na naibu makatibu wakuu utafanyika tarehe 4 ya mwezi wa 4 saa 5 asubuhi Ikulu Dar es Salaam. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hii ni taarifa kubwa mno, uteuzi na uhamisho wa viongozi, na nimejaribu hapa kupitia maoni baadhi ya Watanzania wakitoa maoni yao, lakini kubwa Paul Makonda amekuwa ni gumzo kupewa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Huyu wa kwanza anasema very unpredictable. Asante kwa kutuletea Makonda Arusha, mambo yataenda sasa. Asante sana Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mwingine anasema Makonda kauli ya juzi kuhusu JPM itakuwa imemponza. Lakini pia mwingine anasema nafasi ya Makonda anachukua nani? Lakini pia mwingine anasema alichokosea Makonda ni kumfananisha bi mkubwa na baba Magu, kitaalamu tunasema ameshushwa cheo. Lakini pia mwingine anasema Ndalichako katenguliwa, safi sana. Lakini pia mwingine anasema usiku wa manane mtu kalala anajua ni kiongozi, asubuhi anajikuta wa kawaida. Tuishi na watu vizuri jamani. Lakini pia mwingine anasema Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, da Wachaga mmefikiwa na gwegwedu, mjipange na uvutaji wenu wa kwanza bangi. Lakini pia huyu anasema Arusha wamewaletea muhuni, mtajuta Chadema. Lakini pia huyu mwingine anasema nimeumizwa na teuzi mbili, mbunge wangu Ndalichako na Makonda. Lakini pia mwingine anasema huu mkeka Arusha tumepigwa. Lakini pia mwingine anasema Profesa Ndalichako imekuwaje tena, mbona mama yuko vizuri yule? Lakini pia mwingine anasema Makonda kazi yote aliyofanya kawa mkuu wa mkoa. Lakini pia mwingine anasema kumbe hutakiwi kulala, unaweza kulala kidogo ukaamka umeliwa kichwa. Makonda amekuwa ni gumzo, wengine wakidai ya kwamba kuteuliwa kwake kupelekwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kauli ambazo ameziongea juzi kumfananisha Rais Samia Suluhu Hassan na Magufuli zimemponza, lakini tunaamini ya kwamba rais hakosei, ana sababu kubwa ya kumpeleka Makonda Arusha. Amemwamini na anajua kabisa ataenda kufanya kazi vizuri. Kubwa ni kusubiria kuona nafasi ya Paul Makonda itachukuliwa na nani. Endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.